Atakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Jamani, je? Nani?
Mimi.
Yaani asubuhi asubuhi yani nyinyi yani msiponigongea mimi nyinyi hamsikila. Kitu gani kwani?
Shikamoo Bi Haja.
Marahaba, vipi hali?
Bibi Haja, katika ile hela ulioichukua, naomba mkate hela zenu mlizochanga, nyingine unirudishie. Kwa sababu mimi mlikuwa mnanidai shilingi 4,000, lakini wewe umechukua ka shilingi 20,000 kangu kote.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani wewe umeniamsha kuniamsha kote huko mwenyewe nimepumzika na mawazo yangu kibao kichwani na mafilingi yangu na waza mambo ya maisha. Yaani unakuja kunigongea kwa ajili ya kuongea mambo yasiyokuwa na maana haya.
Hamna, si ni mambo ya hela Bi Haja. Mimi naomba unisamehe tu, lakini hiyo hela mimi naitaka.
Sasa mimi sina hela ya kukupa kwa sababu wewe adabu huna. Yaani umenigongea, haya ungeenda kazini pako hapo ukarudi ukaja ukaniuliza masuala ya hela. Si ningekujibu?
Sasa mimi nilikuwa na shida nayo Bi Haja.
Ah, ulikuwa na shida nawe. Sasa wewe shida zako kwa wewe ni ndogo, za kwangu mimi ni kubwa zimezidi. Na sina hela kukupa wewe na siwezi kukupa hela yoyote. Haya, kuna una jingine lipi?
Sio hivyo Bi Haja.
Wewe unataka kunizidi mimi maarifa mjini hapa.
Hamuna.
Yaani wewe mimi mtu nzima na akili zangu nikutoe huko kijijini kwenu kwa mashambani kwenu kwenye mashamba ya ndizi. Alafu uje unizidi akili mjini hapa. Alafu uje unidanganye wewe mimi sijui haja. Wewe unajikuta mjanja sana kuliko mimi. Au unajifunza ujanja?
Hamuna Bi Haja, si ni mambo ya hela tu.
Ah, tena mimi kwenye mambo ya hela tena sitaki mambo hayo. Sasa sikiliza nikuambie. Kuzaliwa mjini peke yake ni chuo kikuu. Nyie mliozaliwa wote vijijini, nyie ni msingi. Shule ya msingi huko kindagati. Sisi tuliozaliwa hapa mjini ni chuo kikuu peke yake, yani tuko mlimani. Hebu kwendaga kule. Wewe kunizidi mimi maarifa.
Sawa tu.
Sasa utanifanya nini? Yaani unavyoongea sawa unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana na mimi koku? Anje tuoneshane mwanamke hapo. Kama una uwezo hata kulipa chumba shilingi 5,000. Punguani wa akili wewe. Tena siku nyingine tena niamshe kwa mambo yako sio kuwa na maana. Kama sitokutia makofi hapo mpaka watu wakashangaa.
Chiko, hivi jana usiku ulinisikia nilivyokuwa naongea na baba?
Hapana, kwa nini?
Mwenzangu, jana baba amenishangaza. Mimi nimelala nikasikia mlango unafunguliwa, nikasema ni nani? Ngoja na mimi nifungue. Si nikafungua mlango namkuta ni baba. Yaani kama ananyata kuja chumbani kwako. Lakini alivyoniona mimi akaanza kuzuga. Eti kwamba alikuwa anataka maji, hatujamwekea maji ya kunywa. Nikamwambia basi sawa, ngoja nikakuletee maji ya kunywa. Ah, basi sawa, nimeshakunywa. Lakini katika sura nimeshakunywa. Nikaona nisije nikapigizana naye kelele huyu mzee, nikarudi chumbani kulala. Lakini nawaza isije ikawa ule mpango wake bado anao, anaendelea na yale mambo yake. Sasa tufanye Asa Chiku mdogo wangu, yule ni baba yangu, wewe ni mdogo wangu. Wote ni muhimu kwangu. Ninachokuomba kuanzia leo, yani ninavyomaanisha muda huu, wewe unahamia chumbani kwangu. Tunalala wote, tunaamka wote.
Sawa dada.
Ndio hivyo nilivyotaka kukuambia, wewe kaendelea na kazi zako, ila usisahau kuniletea maji ya kunywa. Haya mdogo wangu. Baba.
Mgosi, vipi ndugu yangu?
Safi.
Bwana Mgosi, mimi nimekuja kama nilivyokuambia asubuhi kwamba nitakuja ofisini kwako. Na Mgosi, wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu bwana. Na wewe mwenyewe kama unavyojua tunakaa sehemu moja, chumba chako hichi cha kwangu hichi hapa. Kwa vitu vingine tu tunakuwa tunastamili, tunastamala wenyewe wanasema. Tu tunavumilia Mgosi.
Kodula. Nikuulize swali.
Umetoka huko kote umekuja hapa. Unaniambia oh, mimi mwanaume mwenzako. Kuna siku ushaku unaona natoka kule chumbani nimevaa dela.
Hapana Mgosi, mimi sijamaanisha hivyo. Mgosi, nafikiri kuna kitu kimetokea jana. Wewe umekiona na tukawa tumekubaliana kabisa kwamba ile itakuwa ni siri kati yetu sisi watu watatu. Yaani maana mimi, wewe na Shani. Lakini sasa nashangaa asubuhi nimekuona umesimama tena na dola pale, si unamwambia na kati tayari tushakubaliana Mgosi kwamba wewe tutafanya itakuwa ni siri. Wewe ni mwanaume kama mimi Mgosi.
Dula. Kwa hiyo wewe maneno yangu huyaamini au? Kwa hiyo unataka kuniambia unanikataza nisongee na mkeo, si ndio?
Hapana. Hapana bana, mimi siwezi kukataza usiongee na dola.
Kama
Ila nilichokuwa nataka kujua ni kwamba asubuhi pale ulikuwa unaongea naye nini? Unaelewa?
Sasa wewe si nishakwambia siwezi kumwambia mke wako. Mimi wewe endelea na Shani, eh? Mimi siwezi kumwambia mke wako. Sasa unageuka geuka nyuma kama paka nani, paka mwizi. Tulia bana. Siwezi kumwambia mke wako. Na nishakwambia na mimi sasa ukimkumbusha kumbusha na mimi unanijua kazi zangu eh? Ukimkumbusha utakila sasa kweli nakuja nitamwambia. Na nataka nikamwambia.
Mgosi, narudia, mimi ni ndugu yako.
Tuishi kwa amani.
Kweli.
Kuaminiana.
Alafu uzingatie sisi ni wanaume.
Sasa bei swala lako kuona mwanaume kama kuna siku umeniona na dela unanitia wasiwasi.
Hapana Mgosi. Sasa mimi nilikuwa nataka mchele si kama kilo ngapi sijui hapa.
Oh.
Lakini ngoja kwanza niende mihangaikoni alafu nitakutumia hata hela kwenye simu hapa.
Kama kweli maji ya shingo akikufika ni tabu. Hata ukaenda ukanunua mchele hapo.
Basi sasa acha mimi niende kwenye mihangaiko yangu. Tutaongea ndugu yangu.
Sawa.
Wewe ndugu yangu bwana Mgosi.
No, ndugu unautafuta kwenye matatizo.
Hamna. Ndugu yangu bwana.
Nafikiri nitakuacha, mimi sio fala wewe. Na wewe mwanzo mwisho. Kabisa lama.
Shikamoo dada.
Marahaba, tena nilikuwa nakusubiri kweli Koko.
Ah?
Umeniuzi sana. Katika siku umeniuzi ambayo leo nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana.
Cho, nimefanya nini tena dada?
Mimi nikuulize kilichokufanya wewe ukamwambie Biaja ile pesa ulioipoteza kwamba mimi nitakukata kwenye mshahara. Nimeliongea wapi hilo swala?
Ah.
Niliongea maneno mimi?
Cho, kwa kweli hapo dada nimekosea.
Kweli ya Koko?
Si umwambie wewe, si ujibu kama nakusingizia.
Ndiyo, lakini dada si umeisha lipwa.
Kwa nini unafanya hivyo? Unataka kunigomanisha mimi na Biaja?
Basi dada nisamehe, sirudii tena.
Awe kiboko.
Koko, kwa hapo umekosea. Unajua nilipa zile pesa kwa sababu ya kwamba usifukuzwe kazi.
Na mimi sikumwambia baba kwamba eti nitamkata kwenye mshahara. Niliongea neno kukata mshahara wewe. Umeenda kumwambia Biaja na Biaja unamjua, haambiwi kitu, ana paniki. Biaja jana amenikuta njiani. Akaanza kuniambia haya ndio nini? Unaanza kumkata nani? Sijui hela zimepotea, unaanza kumkata mshahara. Koko nikamwambia mimi. Koko mbona hela imelipiwa na babangu 150,000 yote? Na mimi sijaongea neno la kusema kwamba nitamkata kwenye mshahara. Na ndio maana mimi kile kitu mimi nimejisikia vibaya, nikasema na bahati jana nimerudi mimi sijakukuta.
Basi mwanangu msamehe.
Hivi mambo haya mpaka lini baba undani?
Dada sirudishi, haki ya Mungu.
Wewe mimi sijapenda.
Shikamoo.
Yaani wewe Zizi na hao mabosi wako ndio mmeamua kwamba kila mtu apike chakula chake. Maanake mimi nimeshangaa sana kuona kwamba nyie mnakula tambi, sisi tunakula pilau.
Bibi, lakini mimi nafuata tu ratiba jinsi inavyosema. Sio kwamba nimekukaidi.
Ah, kwa hiyo mimi chakula ninachoamua ninachochagua nyinyi hamwezi kula, si ndio?
Hapana bibi, mimi humu ndani ni mfanyakazi tu bibi, na huwa nafuata kile ambacho ninachoagizwa bibi.
Nani asiyejua kwamba wewe ni mfanyakazi humu ndani? Si naongea na wewe? Wewe endelea na hicho kiburi chako. Mimi naongea, wewe hujibu. Sawa?
Sasa hizi
Ah, kwema. Nimeona umenigongea asubuhi asubuhi. Kwa hiyo nikapata wasiwasi, nikajua mambo tayari nini. Kuna habari ipi?
hakuna jipya lolote bwana. Dola, hakuna jipya. Tatizo ni hili moja. Yaani nataka kwanza uwe na kifua cha kuhimili. Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo umekuja kunigongea asubuhi uniambie habari ya kifua ni cha kuhimili matatizo. Umeambiwa kifua changu kina shida.
Maana yangu kubwa nikuandae kisaikolojia. Kwa sababu gani nikwambie? Tayari kazi nimeshaanza kufanyaje kuifanya. Na kuna vitu nishaanza kuvigundua. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia, je, una uwezo wa kumiliki haya maneno au unaweza ukayakamata nayo ukaya nani umbe wangu ukaishia juu juu tu.
Aya, kwa hiyo ushakuwa mwanasaikolojia sasa hivi. Mgosi, utakuja kuniua bure. Yaani mbio zangu zote huko nilikotoka najua mambo tayari. Nakuja hapa unaniletea story.
Hili swala dola halihitaji haraka. Tayari kwanza vijana wanafanya kazi. Sasa nishakwambia mimi ndio bingwa wa umbea hapa.
Sawa.
Jambo liko kwa mgosi, yani shughuli itaisha very soon, wazungu wanasema.
Nimekuelewa. Umeniomba siku hizo tatu, leo siku ya pili.
Basi shughuli imeisha hiyo. Kuna jingine unataka nikusaidie au nikupe maharage kidogo, mchele?
Sina taja ya hayo maharage, maana umenisurprise. Haya, nasubiria leo siku ya pili.
Hivi wewe Muli, wewe utahangaika mpaka lini? Manake nimeamua kukuita tukae chini mimi na wewe tuongee. Manake kufunda ni kufunde bila vyombo. Sasa nikupe kitchen party bila vyombo.
Biaja, kwa nini unasema hivyo?
Uelewe? Wewe endelea kuhaha tu na mtaani hapa kila siku wewe tu. Yaani kusipozuka hili la Muli litazuka jingine. Yaani mimi hapa kila kukicha nasubiria taarifa zako mpya. Haya ndio hivyo. Kibibi mwenzio kashapata bwana wa maana, kashapata mtu, wewe kaaga hivyo sio kuwa na riziki kwa ajili ya kuhaha bila sababu za msingi. Tabia chafu zote unazo wewe.
Biaja, unasemaje? Kibibi anaolewa, anaolewa na nani?
Na ngedele. Wewe unahisi anaolewa na nani? Kuna mtu anaolewa na nyani au na mbwa zaidi ya binadamu wa kawaida kama wewe?
Yaani kibibi anaolewaje? Yani sijaelewa, ndio maana nakuuliza.
Waite, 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 waje wajione. Waite, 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 waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga